Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Langu naitwa jina Mpekuzi.com. Karibu sana tuketi tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Januari 27 mwaka 2024. Aliyekuwa mshambuliaji wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, Jean Othos Baleke, raia wa nchi ya DR Congo, aliyekuwa akiitumikia klabu hiyo ya Simba kwa mkopo akitokea klabu ya TP Englebert Mazembe pale nchini Congo. Majira ya jioni ya hii leo, Jean Othos Baleke ameweza kumtumia ujumbe mshambuliaji mpya wa klabu hiyo ya Simba Fred Michael, ambaye aliweza kusajiliwa dirisha dogo la usajili lililoweza kufungwa siku za hivi karibuni. Ujumbe ambao aliweza kumtumia Fred Michael, mchezaji mpya wa klabu ya Simba, kutoka kwa Jean Othos Baleke ambaye alikuwa akitumikia klabu hiyo ya Simba. Ujumbe wa Baleke kwenda kwa Fred Michael kumwambia kwamba na kuombea kila la heri uende kufanikiwa kwenye majukumu mapya ya klabu hiyo ya Simba. Mwambia kwamba miongoni mwa klabu bora barani Afrika ni miongoni mwa klabu hiyo ni Simba. Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Naomba ufanye kile ambacho ulichokuwa ukifanya kule nchini Zambia, na nakuomba ufanye vizuri msimu wako wa kwanza baada ya kuweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Simba. Amwambia kitu cha kwanza unachofanyiwa ama unachohitaji kukifanya kwa hivi sasa, utengeneza ushirikiano mzuri kati ya wachezaji wenzako na uweze kufanya vizuri katika kikosi hiko cha Simba. Baadhi ya wachezaji wa Simba wapo ambao wasiopenda ujio wako kwenye klabu hiyo ya Simba, hali ya kuwa wao viwango vyao vimeweza kushuka. Wewe ni mchezaji mzuri, nimeanza kukufuatilia tangu ukitumikia klabu ya Eagles kutoka kule nchini Zambia, na ubora wa uwezo wako na uhodari wako wa kufunga magoli, kila aina ya magoli, basi nina imani Simba wameweza kumpata mchezaji ambaye anayekidhi na kuwa na vigezo vya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Hata mimi pale ambapo nilipoweza kuwasili katika klabu hiyo ya Simba nilifanya mazuri mengi, nikaonesha ubora niliokuwa nao, lakini bahati haikuwa ya kwangu, ndipo kiwango changu kikashuka. Hiki kiwango nilichokuwa nacho kwa siku za hivi karibuni sio kiwango changu. Nilitamani niitumikie klabu ya Simba, lakini viongozi wa Simba wakaona inatosha na mimi kurudi katika majukumu mengine ya kuendeleza kipaji changu cha soka. Wewe ni mchezaji bora, ni mchezaji unayejua kufunga na ni mchezaji unayeweza kutumia miguu yote miwili. Kimo chako na muonekano wako unadhihirisha wewe ni mchezaji wa aina gani. Fred Michael katika michezo 18 umeweza kufunga magoli 14 na kuacha na kuchangia mchango wa ushindi na kutoa assist 4. Hiyo historia na takwimu ulizokuwa nazo hakika unaonesha ni mchezaji wa aina gani. Simba ni klabu kubwa barani Afrika na kila mchezaji aliyekuwa Afrika Mashariki pamoja na Afrika Mashariki na Kati anatamani kuja kuitumikia klabu ya Simba. Wachezaji ambao unahitaji kuwa nao makini ni hao hao unaoweza kushindana nao katika nafasi ya ushambuliaji. Hao ndio wachezaji ambao unahitaji kuwa nao makini. Shirikiana nao vizuri pamoja na benchi la ufundi, hakika utafaulu na utakuja kunikumbuka siku za hivi karibuni.
Pale nchini Zambia kwenye klabu ya Eagles kutoka pale nchini Zambia. Mchezaji bora kwelikweli, anaonekana bora katika uwanja wa mazoezi, na leo kama unavyomtazama ubora na performance ambayo aliyoweza kuionyesha katika kiwanja cha mazoezi kutoka hapa Bunju Mo Simba Arena Kiukweli kimeweza kumfurahisha kocha Abdelhak Benchikha kutokana na ubora aliyoweza kuuonesha katika uwanja wa mazoezi, na kama unavyomtazama kocha Abdelhak Benchikha ameweza kumpa mazoezi ya kipekee ambayo mazoezi hayo yataendelea kumuongeza kwa ubora katika hatua hiyo ya ufungaji kwenye kikosi hiko cha Simba. Kocha Abdelhak Benchikha amemwambia Fredi Michael kwa maana kwamba yeye anachokihitaji kwenye kikosi hiko cha Simba ni kuto kupoteza nafasi za magoli pale ambapo atakapoweza kupata nafasi hizo katika magoli michuano mbalimbali hapa nchini Tanzania. Fredi amemwahidi kocha Abdelhak Benchikha, mimi ni mshambuliaji bora kwelikweli, naweza nikafanya makubwa sana kwenye kikosi hiki cha Simba, na imani naomba uniamini na uendelee kunipa nafasi kwenye kikosi hiko cha Simba. Kocha Abdelhak Benchikha amefurahishwa na mazungumzo kati ya Fredi Michael, mshambuliaji mpya ambao Simba wameweza kumsajili dirisha dogo la usajili lililoweza kutamatika siku za hivi karibuni. Kocha Benchikha amemwambia kwamba nachokihitaji mimi kwenye kikosi hiki cha Simba ni upatikanaji wa magoli mengi kweli kweli. Naona sasa naitaka kwenda kuitengeneza Simba iliyokuwa bora zaidi, na naomba uende kunidhihirishia na kuonesha ubora ulioweza kuwa nao. Fredi Michael amemwambia kocha Abdelhak Benchikha katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena. Amemwambia kwamba mimi ni mfungaji bora, naweza nikafanya makubwa kwenye kikosi hiko cha Simba. Ligi ya Zambia na ligi ya hapa Tanzania bara ni ligi mbili tofauti. Huko nilipotoka wanajua nini kile ambacho nilichoweza kukifanya katika mechi takriban ya mechi 19, yeye ameweza kufunga magoli 14, na miongoni mwa michezo hiyo 19 Fredi Michael aliweza kukaa nje ya benchi mchezo mmoja. Tafsiri hiyo, Fredi Michael ameweza kucheza michezo 18 na katika michezo 18 magoli 14 akiweza kuipatia klabu yake ya Eagles. Lakini mbali na hapo, kutoa nafasi ama pasi, asisti na kuweza kuchangia mnamo wa magoli 4. Tafsiri yake, Fredi ameweza kuhusishwa na magoli 18 ambapo timu yake ya Eagles imeweza kuipatia katika ligi hiyo hapo nchini Zambia. Michezo takriban michezo 18, Fredi Michael amehusishwa na magoli 18. Huu ni ubora aliyokuwa nao Fredi. Mabeki wa nchi ya hapo Zambia wanajua nini ambacho alichokuwa akikifanya katika mashindano ya pale nchini Zambia. Kitu ambacho alichomwambia kocha Abdelhak Benchikha, mimi ni mchezaji mzuri, lakini siwezi kutimiza uzuri niliokuwa nao katika uwanja wa mashindano pasi na wewe kunipa nafasi na kuniamini, kunipa nafasi endelevu na kuniamini kile ambacho nitakachoweza kupewa na kwenda kuitimiza kazi hiyo. Mbali na kunipa nafasi kwa kikosi hiki cha Simba, kocha Abdelhak Benchikha ameweza kuwaomba mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania waendelee kumwamini, waendelee kumpa sapoti ya kumshangilia na kumwamini kwa ubora aliyokuwa nao. Fredi ameweza kuwaahidi mashabiki wa Simba, endapo nitahitaji ushirikiano uliokuwa bora zaidi, nami nitatoa kile nilichokuwa nacho. Hakika mimi ni mchezaji wa kisasa na uwezo wa kufanya makubwa sana pale ambapo nitakapoweza kuipata nafasi kwenye kikosi hiki cha Simba. Kocha Abdelhak Benchikha amemwambia Fredi Michael, kwa sasa tunaelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwezi wa pili Simba wataenda kuitupa karata yao. Kati ya michezo waliocheza ni mchezo wa pili kutoka mwisho, ambapo wataenda kwa vaa ASEC Mimosas pale Ivory Coast, na baada ya hapo Simba watakuja kucheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao Simba wataenda kuweka tamati kuelekea katika hatua inayofuata 16 bora ama mchuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba amesema kwamba Simba ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, nami nakiri kusema kwamba nimekuja kuipa heshima klabu hiyo ya Simba. Hakika mimi nitafanya makubwa kama ilivyokuwa ukubwa wa klabu hiyo ya Simba. Najua Simba kwa nafasi waliokuwa nayo michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mimi nitakuja kuipa nafasi Simba na nitakuja kufanya kazi iliyokuwa bora zaidi. Hali ya hewa ya hapa nchini Tanzania na pale nchini Zambia hazipishani sana. Hakika kama vile niko nyumbani Zambia na kama vile nipo nchini kwetu Ivory Coast. Kocha kiukweli Benchikha amefurahi sana kwa ubora na uhodari alioweza kuonesha Fredy Michael katika uwanja wa mazoezi. Michael amesema kwamba nahitaji sapoti ya mashabiki na kuendelea kuniamini, kunipa nafasi endelevu kwenye kikosi hiko cha Simba. Kocha Abdelhak Benchikha amwambia bwana Fredy Michael, ubora ulioweza kunionyesha katika uwanja wa mazoezi, hakika nami nitakupa nafasi iliyokuwa bora zaidi. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini bila shaka tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz ama subscribe na YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kufurahishwa na ubora wa channel yetu na kupata update mbalimbali na notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update ya Ink Media. Chao.